Kuna vitu vitatu vya msingi sana, tusidanganyane. Cha kwanza muhimu, mwanamke lazima agongwe ipasavyo, sio kugonga nyundo, mishindilio ipasavyo, tusio waongo. Yaani nenda kule nenda huku, vitu gani, punguza kitambi kama mimi, kiuno kiwe kinafanya kazi vizuri. Wanawake hawa wanakula ma KFC, wanakula mabaga, vitu gani, ndani ya miili yao kuna mautomvu mengi sana. Utomvu hautolewi kwa dripu wala kwa vitu gani. Utomvu unatolewa kwa mwanamke kushikiliwa vizuri kiunoni na kutengenezwa ipasavyo. Hata kidini lazima mwanamke aingiliwe ipasavyo kwa namna zote, yaani mfanye unavyoweza kumfanya.
Mwanamke.
Ndio maana unakuta kuna watu wana majina makubwa ama wana hela nyingi, lakini waume zao ni watu wa bodaboda, watu wa bajaji au Wamasai, kwa sababu akishika yule Mmasai pale kwenye kiuno ama mtu wa pikipiki anasimamia kucha, wengine wanasimamia mpaka visigino. Understand? Ili mradi mwanamke wake asikie raha. Ukiyafanya hayo, mwanamke atakwenda, atarudi, atarudi kwako.
Hawezi kusahau.